Hello, karibu kwenye channel yangu ya mapishi. Kama wewe ni mgeni, tafadhali usiache kusubscribe. Leo naletea pishi very simple la kuku wa kukaanga na viazi mbatata. Mahitaji yetu ni kama hivi, tunaweka kitunguu saumu na kitunguu maji. Na mimi na pilipili manga hapo au niseme nanyunyiza. Yes, naongeza paka pilipili manga kidogo. Yes, nitaweka na limao. Nitakamulia na limao vizuri liingie vizuri. Ukiangalia kwa hapo pembeni kuna kakinu hapo. Kamechoka kweli kweli. Ako kakinu nilipewa na bibi yangu marehemu mzaa mama. Basi nakapenda we. Nikipondea kitunguu saumu basi ndo naona raha. Naona kama vile ndo chakula kinakuwa kitamu. Mtanisamehe leo sauti yangu sio nzuri sana lakini nafikiri mnanisikia. So nitachanganya vizuri huko palipokatwa katwa hapo. Nitahakikisha viungo vinaingia vizuri. Yes. Yes, hapa sasa nishajiridhisha imekaa vizuri, naeka Ajinomoto. Na mimina Ajinomoto, naongeza na chumvi kidogo kwa ajili ya ladha. Nitachanganya vizuri, alafu nitafunika. Nikishamaliza nitafunika, nitaweka kwenye friji ili viungo vangu viweze kuingia vizuri. Hapa naandaa viazi vangu mbatata. Nakata viboksi boksi. Kwa Kiingereza tunasema cubes. Ya, nakata cubes. Sio ndogo sana, sio kubwa sana, ziko hapo katikati. Basi nitakata. Lengo langu ni kwamba nipate cubes za size kama unavyoziona hizi. Ndio nilichokuwa nakitaka ziwe hivi. Sawa sawa. Mafuta yangu nimebandika jikoni, naendelea kuongeza. Yes, na nishawasha moto tayari, naweka chumvi viazi vyangu kidogo tu ya ladha, wala isizidi. Nachanganya vizuri taratibu taratibu. Sasa hapo nishajiridhisha mafuta yamepata moto, tunaanza kuchoma na moto wa size, moto usio mkali sana pia usio mpole sana. Maana tunataka viazi vyetu viive mpaka ndani na pia tunataka vipate rangi fulani amazing. Ya bado sijaridhisha na rangi yangu, kwa hiyo naendelea kuvipika. Mtanisamehe sauti yangu kwa kweli si nzuri. Ya hapa sasa rangi imeniridhisha. Vimeiva, nje viko crunchy na ndani viko very soft. Kwa hiyo tutaweka kwenye bakuli letu, tuendelee na pishi letu. Karibu sana, kama huja subscribe, karibu subscribe kila ninapoleta mapishi uwe wa kwanza kuona. Please naomba ushare, support me please, share video zangu, like, comment, usisahau kusubscribe. Okay, namalizia viazi vyangu vya mwisho. Na tunamaliza viazi vya mwisho, then tutaendelea sasa na mahitaji yetu mengine. Huyu ni kuku wangu ambaye nilimweka kwenye friji. Aisee, aliwekwa viungo vingi, nilimwomba dada anisaidie kazi, lakini naona ameweka viungo vingi, lakini haidhuru. Nitaweka kwenye mafuta hapo, nitachukua kijiko nitamsogeza akae katikati ili aive vizuri. Hapo na kitunguu maji na hoho, viazi vyetu ndio hivyo hapo, mbatata vishaiva. Hapo nina Royco mchuzi mix na hapo nina pilipili manga. Nitakatakata vitunguu vyangu na hoho kwa ajili ya maandalizi ya kupika. Kwa naanza kuweka vitunguu maji. Kikaangio kilikuwa hakijapata moto, japokuwa mafuta yalikuwa na moto. Ndio yale tuliyokaangia kuku wetu. Nitaongeza moto kidogo, then nianze kupika vitunguu vyangu. Tutapika taratibu taratibu huku tukiviachanisha. Yes, naweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi ambayo pia ina ndimu. Hii imetoka kwa ile kuku ambayo tulikuwa tumeweka vikazidi. Vikiwa hivyo light brown, naweka viazi vangu vile mbatata ambavyo tayari nilishakwisha vikaanga. Mafuta nimeweka kama kijiko kimoja tu. Hii ni non-stick pan, haihitaji mafuta mengi. Yes, kwa hiyo hapa nitageuza, nageuza taratibu kuhakikisha viungo vyangu vinaingia vizuri katika viazi vyetu. Mnaona wapenzi, eh? Hapo naweka na hoho, naendelea kuchanganya. Sauti yangu leo sio nzuri, lakini mnanielewa. Niombeeni inshallah nitakuwa vizuri. Okay, naendelea kukoroga. Yes. Hapo sasa nimejiridhisha, naweka Royco mchuzi mix.
Nitakoroga, nitaendelea kukoroga. Unaweka tu kidogo kama ulivyoona, sio nyingi. Inategemea na viazi vyako unavyopika. Vya kwangu vilikuwa sio vingi sana. Nanyunyiza pilipili manga. Yes, nanyunyiza pilipili manga. Then nitakoroga vizuri. Yes. Sio kila siku ule chipsi ama sijui ule mashed potato, no. Kuna namna nyingi nyingi ya kubadilisha mapishi na ukaenjoy sana. Okay, sasa hivi nitaenda kuweka tomato sauce. Hii ni tomato sauce ya kawaida tu ya kwa Mangi, ukienda pale unaikuta. Napenda Peptang lakini sikuwa na Peptang, so nimeweka hii hapa. Okay, nitakoroga vizuri. Nihakikishe tomato sauce yangu inaingia vizuri. Yes, kama unavyoona na pilipili manga inaonekana huku inavutia. Safi sana, safi sana. Wewe yani vina rangi nzuri, asikwambie mtu. Vishakuwa tayari, navimimina kwenye chombo changu, kwenye bakuli langu niseme. Nitachukua na sahani yangu safi, nitaanza kupakua. Basi najipakulia hapo mtoto wa kike. Nikae ni enjoy jamani. Hebu cheki vinavyovutia, cheki jamani. Cheki. Cheki jamani vinavyovutia. Vimependeza, vimetaradadi. Jamani msiache ku like, comment, subscribe jamani, ndo nimerudi kivingine. So naombeni support yenu mno mno mno, mni support nipate nguvu ya kutuma mavideo kila siku. Mimi nawapa kila kitu live, yani hapa hamna longolongo. Chakula chetu sasa ndo hicho. Yes, kuku wetu ameiva vizuri, viazi vyetu mbatata vimeiva vizuri na matango yangu ndo hayo hapo. Mtoto wa kike ninakula taratibu kwa raha zangu, sina hata pressure. Na kuku wetu unamng'ata. Ameingia viungo vizuri, ni mtamu. Naona, wow. Usiache ku like, subscribe please.